Unaliona goli lile pale liko wazi, just shoot. Mpira huwa pa tunaona kwamba lile goli kwamba sijui limekaa vipi tayari. Jamani, hebu tubutue goli hilo, tubutue mpira golini. Ndugu zangu, pandeni juu tafadhali. Mr Instrument, hebu naomba uchangie changie hapo wakati mimi nakunywa maji kidogo.
Asante sana Da Majesty. Ukweli utaendelea kubaki, utaendelea kujitenga na mafuta tu siku zote. Unajua siku zote wanasema kwamba bwana, kulikuwa kuna statement babu yangu alikuwa anapenda kuisema kipindi kile bwana, usichanganye mafuta ya taa na maji siku zote bwana, mafuta huwa yanajitenga. Kwa hiyo uongo mbaya kwamba ukweli utaendelea kujitenga na udhalimu wa aina yoyote ile watakaokuwa wanaufanya. Kwa vyovyote vile ukweli wetu utaendelea kubaki vile vile, na mazuri tunajua kweli yanakuja. Dunia imeshahama kutoka kwenye huo udhalimu kuja kwenye uhalisia. Unaona? Nowadays dunia nzima utaona mapinduzi kila sehemu. Sio kwamba tu mapinduzi yameamliwa na watu wenyewe, isipokuwa dunia Mungu kashataka ichange kutoka kwenye huo udhalimu. Unaona? Sababu utaona hata nchi za Afrika mostly ndo zilizokuwa zinaonewa kabisa na viongozi wao, sio tuseme watawala wao, lakini nowadays wanaenda wanatoka huko. Utaona kabisa nchi za kwanza sasa hivi kwenye mapinduzi ya kijeshi. Zamani ilikuwa ni nchi nyingine tu huko ndo zinazoendesha kijeshi, lakini nowadays sasa unakuja kuiona Afrika kwamba inahama, inatoka kwenye huo udhalimu. Lakini tutaona kabisa nchi zetu sisi ndo tulikuwa wa ndio, kila kitu ndio, kila kitu ndio, kila kitu ndio. Umeona? Zamani bwana, ulikuwa ukifanya kitu chochote bwana, usiibishie serikali, usiibishie serikali. Sasa unajiuliza kama hizo nchi nyingine wenyewe wamefika pale miaka hii, unaona, na mabishano haya wenyewe kwao hayapo, wao ni haki. Angalia tu ile Gaza, pamoja na kwamba wana vita na Israeli, lakini wakifa watu wawili au wameuawa Waisraeli wawili, leo hii Israeli inawadai waliochukuliwa na hostage, waliochukuliwa kama mahostage, wanataka hadi zile remain mpaka leo wanapigwa wa Palestina kwa sababu hawajapatikana tu masalia, unaona. Lakini leo hii mtu anakuja anasimama tu eti hajui hata kama watu walikufa ile siku. Can you imagine? Hajui hata kama watu walikufa ile siku ya tarehe 29. Hivi unaweza mtu ukasimama na ukapata kweli bila kigugumizi chochote kwamba kwa kusema kwamba hakuna mtu, yani like hakikuhappen kitu chochote. Kuna mtu kabisa anapata nguvu kabisa yani. Lakini utaona huo uchungu ambao tuseme dunia nzima sasa hivi, au tuseme kizazi hiki hakipo tena kwenye huo udhalimu ambao ulikuwepo huko nyuma. Ni kwamba sasa hivi watu wote wanapendana kwa kifupi. Na ndio maana utaona kwamba sio tu kwamba labda majirani zetu kwa mfano wa Kenya na sisi pia tunaungana nao kwa namna moja au nyingine, tunashughulika nao kwenye hii harakati. Utaona ni nguvu kubwa ya hiki kizazi bado kuna kakizazi tu fulani ambako tayari kameshaoza kenyewe ndo hakawezi kujali utu ni uko wapi. Lakini ule ukweli ni kwamba watu siku hizi wanapendana.
Unaona? Na hata ukiangalia vyuo siku hizi ni tofauti hata na zamani, kwamba ulikuwa unaweza kuambiwa zamani kwamba bwana we cha kwako kiwe cha kwako, lakini leo hii ukiwa chuo bwana, ionekane kabisa kwamba huna kitu. Ulikuwa kwamba ukiwa huna kitu chuo, yaani mtu anakuambia kabisa bwana, chukua hiki, chukua hiki, basi labda mpo site nyingine, kwa mfano kwenye hizi professional ambazo mara nyingi zinahusisha vitendo, labda mpo kwenye vitendo almost tuseme machakani huko, unaona, mnafanya mko field, umeshachoka zako, huna maji, mtu anajitolea anakupa maji, anajitolea atafanya kitu fulani, unaona. Lakini ukiangalia hiyo yote ni nini? Ni ule utu. Mtu yeyote leo hii atasema kwamba imekuwaje hawa wajinga wanaongea hiki kitu. Sio kwamba wanaongea tu hiko kitu, ni kwamba tayari kuna barua ambazo zimeshaandikwa ndani ya vichwa vyetu kwa sasa, ni kwa ajili ya kuwatetea hawa watu ambao walishapoteza hii haki. Kuna watu wengi ambao walishauawa kwa ajili ya haki hii, wengine hatuwajui, wengine hata, lakini unapomuua binadamu au unapomuua kiumbe aliyepewa utawala na Mungu au aliyeumbwa kwa mfano wake Mungu, kwa kifupi hautabaki salama, hautabaki salama. Na Mungu kwa kifupi tu ni kwamba generation kama dada Majis alivyosema kwamba kwa kifupi hiki kizazi ambacho kinatoka ni Generation Z kwenda Generation Alpha, utaona kwamba generation hizi sio kwamba zimekuwepo kwa bahati mbaya, na hata hizo generation za nyuma zimejitahidi kwa kiwango chake, lakini ni sisi tu. Lakini mimi ambacho huwa najiuliza kitu kingine ni kwamba ilikuwaje kizazi hiki kiliendelea kubaki nyuma, kizazi cha Afrika. Mara nyingi utaona Afrika na Asia pamoja na North America huko, lakini wenzetu hicho kizazi nafikiri hicho Generation Z nafikiri kilishakuwepo tangia miaka kadhaa iliyopita, na automatically wenyewe hata walipo ni that's why ndio maana wameenda na uzuri kwamba wao wanajua kuzingatia haki, pamoja na kwamba madudu yote wanayofanya, lakini haki wanajua kuizingatia. Unaona? Na nchi zetu hizi hapa kwa kifupi ni kwamba watu wanaweza wakawa wanafikiria ni kwa nini tunaingia kwenye huu udhalimu. Unajua kuna design ambayo nchi inatawaliwa azifu kwamba labda mtu anafikiria kwamba huu ni mkoa, labda anafikiria kwamba ni kama mtu anavyotawala Burundi, labda kwa sababu hizo hivyo Tanzania huwezi kuitawala vile, yani au leo hii mtu aje anaongea kwamba Marekani unaweza ukaiweza, sio kwamba utaiweza kirahisi. Marekani huwezi kuiweza kirahisi, kwa sababu jiulize, mle kuna Tanzania kama 10 hivi, Tanzania 10. Leo hii angalia tu hawa waliopo the way wanavyosota na Tanzania tu peke yake, lakini Trump anasota na Tanzania 10. Umeona? Kwa hiyo sio kitu cha kirahisi kwamba unaweza ukaongoza watu kibabebabe tu ki design ambayo wewe unataka. Lakini jiulize kwamba yule jamaa pamoja na hivyo, lakini anaheshimu, kuna haki za binadamu anaziheshimu, yeye mwenyewe anaziheshimu. Lakini leo hii mtu eti anaweza akaja akasema eti kwamba eti waone na wao yamewashinda. Yamewashinda vipi wewe wakati wao wanayaweza? Wewe leo hii unaiendesha Tanzania, unaiendesha, unafikiria, usifikirie kwamba hii ni mkoa. Hii Tanzania ni kubwa, ina watu wa kila aina. Sasa hivi dunia imeshafika mbali, imeshafika mbali sana, na ni muda ambao Mungu ameruhusu matokeo haya yote yatokee na watu wapate kuiona kweli yao. Wanatakiwa watoke huko, wajue kupigania wao wenyewe. Hakuna dhahabu itakayoletwa mezani kama hujaweza kuichimba wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tunaingia mgodini, tunaingia kuichimba haki yetu sisi wenyewe kwa mikono yetu, na tuna uhakika kwamba tutaweza kuipata na tumeshaipata kwa kifupi.
Maana kama alikuwa mmoja, sasa hivi wako watano, baadaye wamefika sita, baadaye walifika 50 na baadaye karibu na automatically sio muda mrefu funza wachache hawa ambao wanaendelea kutusumbua, tutakuwa tayari tumeshawakava. Unaona, kwa sababu kikubwa tu ni kwamba kwanza, kwa kifupi tumeshawakava. Kwa hiyo tumebakiza funza wachache sana ambao bado wanajua kwamba mkate ni wakuja ni wakumega tu asubuhi, ni wakumega tu kila siku asubuhi. Kwa hiyo wanawaza mnaposumbukia haki hii watakula wapi? Iwapo nyinyi mtasumbuka hii haki kweli mkaipata, watakula wapi? Unaona, huo ndo ugonjwa wao ambao wako nao mpaka sasa hivi. Watakula wapi? Wanasahau kwamba vizazi vyao walivyo navyo vinaishi na hawa hawa watu ambao wanaoteseka na haya maisha. Usifikirie kwamba wewe kuwa tajiri au wewe kuwa kwamba huna shida, kwamba watoto wako wataishi pia katika mazingira ambayo hayana shida. Leo hii utaona kwamba watoto wako utaona kama wanaishi mazingira mazuri sana, lakini kumbuka wataishi na hawa hawa maskini ambao wewe umejidai kujilimbikizia hiyo mali na ukawasahau au ukawauza, umewauza. Unaona? Kwa kifupi watakuja kukubadilikia. Kama sio wewe, watoto wako watakuja kubadilikiwa. Kwa hiyo watoto wako unawapa mateso makubwa ya kuja kuishi baadaye. Wewe utakuwa haupo, lakini watoto wako wataishi kwa shida, kwa sababu wataishi na hawa maskini. Maskini maisha yake siku zote yeye ni kitu kimoja tu, ni kwamba either baadaye auawe au afanye maamuzi ya aina yoyote ile. Kwa hiyo sasa wewe kama utakuwa unaendelea, wewe watoto wako ndo matajiri tu, matajiri tu, sijui watoto wako ndo wana kitu tu, kwa sababu watakuwa pia baadaye watakuwa mara nyingi huwa hawana akili. Watoto ambao wamezaliwa kwa pesa ya kuiba mara nyingi huwa hawana akili, kwa sababu hawajui hiyo pesa inatoka wapi, wanaiona tu. Umeona? Kwa sababu hakuna misingi yoyote. Pesa inayofurahiwa ni ile ambayo iko distributed equally, evenly. Unaona? Kama hiyo pesa haiko kwa watu, haihudumii watu, automatically hiyo huwa ni laana kwa kizazi chako. Wewe utaona unafurahia watoto wako wanafurahia, lakini usishangae watoto wako hata wakaja kuwa hawana akili. Unaona? Matokeo yake ndo hao ambao unatetea wewe, baadaye waje wawe marais, lakini watakuwa urais wao utakuwa ni wa kipumbavu, watakuwa na maamuzi ya kijinga. Ndo hii leo hii mtu anaamua kwenda kuomba pesa akakope kwa ajili ya happy birthday. Umeona? Kwa sababu gani? Ni ujinga, haelewi chochote. Haelewi ni kitu gani anatakiwa kufanya. Kama kweli ingekuwa ni pesa ambayo ni halali, unafikiri kwamba angekuwa anajua kwamba, unafikiri ataanza kuwaza hayo mambo? Leo hii ukaniambia kwamba eti mtoto wa Trump yule aende akawaze kwamba nani yule dogo wa mwisho kabisa akaanze kuwaza kwamba eti anatakiwa akamuombe babake dola 500,000 kwa ajili ya kufanya happy birthday. Ndio ujue kwamba hicho kizazi automatically kitakuwa kina laana tu. Haiwezekani. Matokeo yake hiyo tayari una create ni maadui ambao tayari wana create na hivi sasa hivi watu tayari wanaendelea kuyajua haya na wameshayajua haya kwa kifupi, na kuendelea kuyajua automatically unawajengea hiyo sumu iendelee baadaye itakapokuja kulipuka. Nafikiri sasa hivi imeshalipuka kwa wengi, lakini itakapokuja kulipuka kwa wote hadi hao wa ndani, kwa sababu sasa hivi sumu hii bado haijawaingia wa ndani, wenyewe wanajua kwamba tayari bado wanafaidika na ambapo tayari hawajui kabisa kwamba wao wako kwenye mateso zaidi, na watakuwa kwenye haya mateso zaidi ya hata ya watu ambao wapo pengine wameshayajua haya. Naona.
Kweli ndugu zangu, tuna kazi kubwa sana, lakini hii kazi Mungu ambayo amewapa na mmeendelea kutetea kwa kweli kwa kiwango kikubwa mno, na mimi kwa kweli nawaombea tu kwa kweli kwa Mungu, yani wote tukawe nguvu moja, tuendelee kuongea, tuendelee kusemezana. Wengine uwezo wetu wa kushughulika na familia zetu ni, wengine ni kwamba familia zetu zinaelewa haya mambo tangia hata tulipozaliwa tu zinaelewa, lakini automatically watu hawana kama tunavyoongea kwamba hawana paku nini. Watu wameendelea kuongea tu kawaida, lakini wengine kuogopa, na sisi wengine kuogopa, lakini hiyo kuendelea kuogopa, tumeendelea kuogopa kwa sababu ya kuzimwa. Shauku yako ulionayo inazimwa kwa nguvu. Mtoto analia ameumia, unamziba mdomo, yani kwamba asitoe machungu yake, wala futa machozi, futa machozi haraka, usilie. Sasa usilie, baadaye mwisho kuna wakati anaamua kulipuka kwa nguvu. Kwa hiyo sasa huo moto sasa ndo tulionao kwa sasa. Huu moto hauwezi kuzimwa hata kwa kurusha kwa petroli, hata ukirusha kitu gani. Sasa hivi tuko nao huo moto hauwezi kuzimwa. Kuzimwa kwake ni kwa kutoa haki, ni kutoa haki na kuruhusu yale yote ambayo tayari matakwa ambayo watu wanahisi wameonewa kwa kiwango chake. Wameonewa sana. TZ kwa kweli wameonewa, na hata mpaka kuna wakati unakuwa unaona yani tunajionea huruma, yani wewe mwenyewe unajionea huruma, hivi kweli ninaishi kwenye hii nchi, naishi kwenye hii nchi kweli ambayo bado iko nyuma kiwango hiki, Ni lini sasa sisi tutakuwa, unajua ndio maana kwamba inafikia stage kwamba unasema kwamba kama kuna mtu mwaka 80 au mwaka 75 anasema kwamba kiwango kwa kipindi kile tulikuwa sawa na Wachina, alafu leo hii ndio maana Mwalimu Nyerere akachukua ile itikadi yao. Lakini hebu angalia wale majamaa walivyojichimbia, alafu na kuteki yale majukumu, wakaamua na wenyewe wakaamua kwamba sasa sisi tunajifungia. Walijifungia wakaamua. Kwa hiyo kuna vichwa ambavyo viliamua wao. Leo hii matokeo ya China leo hii ni vizazi vya tangia mwaka 70 na kitu viliwekeza, unaona, vikasema kwamba tunapeleka watoto wetu wakasome, lakini wanapoenda kusoma, wanapokuja kurudi huku wakaweka mazingira, mazingira yale ndo ambayo yanafanya kazi hadi leo. Ina maana wasomi waliokuwa kwenye teknolojia, kwenye upande sijui wa sayansi, kwenye upande sijui wa mambo professional tofauti tofauti, walikuja kwenye mazingira ambayo wataendeleza tena vile vizazi vingine. Lakini leo hii sisi mtu alikuwa akitoka kule, kwa mfano kama amesomeshwa na pesa za serikali sijui nini, tunasema kwamba amefundishwa uzalendo na hawa hawa ambao walifundishwa uzalendo leo hii waliingia jeshini hawa hawa kwamba wanaenda kufundishwa uzalendo. Leo hii hawa hawa ndo madhalimu wa kupita kiasi ambao wamekuja kuirudisha nyuma Tanzania imerudi nyuma tena miaka 100 nyuma. Kwa sababu mpaka sasa hivi sisi ni kwamba ukilinganisha tu, kwa sababu China sasa hivi inazidi Europe kwa kifupi, maisha ambayo wanaishi kwa sasa. Sasa sisi tuko kwenye maisha yale nyuma miaka 100. Sasa fikiria kwamba sisi hadi tuje tufikie hicho kiwango. Unajua China unaona kabisa ile situation kwamba monitoring tangia siku unaingia China mpaka unatoka, ukijaribu kufanya mistake yoyote ndo utajua kwamba kumbe nilikuwa monitored tangia siku nilipoingia.
Watakwambia hapo uliingia chooni, hapo ulifanya nini, tarehe fulani ulifanya kosa fulani, tarehe fulani ulifanya kosa fulani. Ni bora usifanye kosa. Unaona, kwa China ni bora usifanye kosa lolote lile, lakini ukifanya kosa utaambiwa tangia ulipoingia, watakuonyesha kwa video, wala sio kwamba kwa nani hii, watakuonyesha kwa video tangia ulipoingia. Hii yote security yao sasa hivi ni kubwa, hujawahi kuona kwa dunia hii, ni kubwa mno, na ndio maana China unafika, una uwezo wewe wa kuacha hata begi lako nje, unaona eh? Ukaacha begi lako nje ukakaa na ukasinzia ndani. Leo hii sisi hemu nenda tu hata kwenye mgahawa wote uache begi lako nje, eh? Hii yote ni kwa sababu ya maisha ambayo tumejengewa, eh? Tumejengewa maisha ambayo ni ya ajabu mno katika dunia hii, eh?
Samahani, samahani, samahani Mr.
Ndio,
Instrument kwa kukuingilia.
ndio, ndio.
Naomba uendelee kwenye hiyo pointi yako, naomba uongezee hapa ili uielezee, maana naona uko kwenye pointi nzuri muhimu kwamba unakuta kwenye nchi zetu, kwa mfano ukienda Dar es Salaam, watu wamekuwa yani, huwezi kutembea na cheni hizi za dhahabu. Ikiwa kwenye nchi za wenzetu ambacho anakizungumza hapa Mr. Instrument, mtu unanunua madhahabu, unavaa vizuri kwa raha zako, unatembea. Niliwahi kutembelea nchi moja ya South Korea, makamera kama yote CCTV kamera.
Ndio,
Ndio maana hata mauaji hakuna, kwa sababu the moment wewe unataka kufanya chochote unawochiwa kila sehemu, hata udondoshe yani dola milioni 1 uziache hapo barabarani, hakuna mtu anachukua. Anachukua pesa anapeleka polisi, aliyepoteza ataenda atazipata na atazichukua polisi. Sijui simu, sijui mambo ya dhahabu unavaa unapita. Lakini tulichotengenezewa sisi sasa hivi kununua kitu cha dhahabu kama uko nje, kwa mfano, yaani wewe pale airport ndo unavulia pale unaficha ama uuze ili usiingie navyo kwenye nchi yako.
ndio.
Hayo mambo ndo tunapigania ili yatoke, tuache kuzalisha vizazi vya vibaka. Unashindwa hadi kutembea, unawaza shingo litakatika, simu utanyang'anywa. Samahani kwa kukuingilia.
Hatua, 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 umenikumbusha, naomba tu niishie ingawa tu ni sorry, hatua light na instrument na mi naongezea tu hapo ilonitokea wiki iliyopita ulivyosema kuhusu vibaka.
Right, eh.
Kwa kweli niliacha nani hii simu yangu iPhone 17 Pro Max Ijumaa ya niliacha kwenye train.
Ndio, ndio.
Umeona, yani nime wallet iko yani nina kwa sababu ina cover ambao ndani yake kuna kadi za bank, kuna ID tofauti, kuna driving license, ndo hiyo hiyo. Basi ndo Jumatatu sasa ile simu nikawa naipiga Jumatatu, nimeambiwa nitaleta, yani Ijumaa hiyo weekend nimepiga simu Jumatatu nimeambiwa posta itakufikia, yani wataleta kwa njia ya posta nyumbani. Na kweli Jumatatu saa 4 nikapata kadi zangu, polisi wakanihakikishia kila kitu kipo salama, ninaweza tu nikaendelea na kadi zangu zote za banki, za ID na simu yangu iPhone 17 Pro Max. Na kweli kabisa hii ni kwa sababu ya umasikini. Unadhani kweli ni nchi nyingi ya yes, imagine ndio hivyo tu, nikopo mlikuwa mnaongelea kuhusu masuala ya vibaka.
Can you imagine?
Kwa vile mimi ilinitokea hii Ijumaa, nilikuwa kwenye haraka haraka zangu nikasahau kwenye treni simu yangu ambayo ina cover ambayo ndo ina ID na kila kitu, driving license zangu kila kitu, nikaja nikapata Jumatatu saa 4 asubuhi, yani wiki hii hii, umeona eh? Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo na kweli ni kamera, kwa sababu kama ukienda kwenye train kuna kamera pale na yule train driver anajua wajibu wake kwamba ni lazima mali, kwa sababu sio kulinda tu polisi, yani sio polisi tu kulinda mali za raia na nani, yani kila mtu ana wajibu wa kulinda mali za wenzake. Kisicho chako yani usikishike. Ndo hivyo tu nilikuwa nataka kuchangia hapo mara moja. Ya, endeleeni.
Asante, asante na Mr. Instrument tumekuingilia. Mimi nilivyoendaga hiyo kipindi cha nyuma kabisa tena, nilivyoendaga huko huko ilikuwaga Korea. Yaani nilisahau simu kwenye taxi na taxi siku request. Maanake ni sehemu tu ya, nimechukua taxi nimeingia, nina simu mbili, simu moja nimeacha hapo kwenye wallet nyingine. Nilivyoshuka mimi nimesahau, nilikuwa na mambo mengi. Lakini ile kitu mtu nilokuwa naye akasema usiwe na shida, yani watapeleka kituo cha polisi, okay, na polisi tu utavikuta. Mi nikatulia. Kesho yake nilivyoamka nikaenda. No, sikwenda hiyo siku kwa sababu ilikuwa ni Jumapili. Kwa hiyo nikasubiri mpaka iwe ni Jumatatu.
Nimeenda. Yani kwanza tu ile najitokeza, wanasema kuna kitu chako umepoteza eh. Yani we ni kama unasubiriwa, ni kama mfalme. Unaona hiyo trust ambayo wameiweka ni kuanzia hadi kwa watoto hadi kwa nani yani kitu chochote, hata uwache begi la pesa pale, no, hakuna mtu anatoa. Haya, turudi kwenye nchi yetu sasa. Mungu atusaidie tu.
Yani kwa kifupi, yani unajua tumetengenezewa, ndo hiyo nakwambia, tumetengenezewa uozo wa hali ya juu, alafu hiyo kitu sisi tumeendelea kuikubali na kuona kwamba sisi tunafaa kuishi kwenye hayo mazingira. Yani unajua mimi kitu ambacho kinaniuma zaidi ni kwamba yani imekuwaje, yani kwamba hiki kizazi, yani kwamba kiliendelea kuamini, unaona, kiliendelea kuamini na hakukuwepo kabisa na watu shida ilikuwa ni kwamba hakukuwepo na watu wazuri wa kulocate kwamba wale watu wanaokuja kutoka nje wafanye kitu gani kwa ajili ya kizazi kingine tena. Unaona, matokeo yake kikawekwa kwenye uongozi na kufanya na kuendelea kwamba wamekuja kwenye uongozi tu kama kawaida. Kwa hiyo ilitakiwa vile vizazi vyote vinavyotoka nje viwepo na mwendelezo. Unajua wenzetu hawakusimama tangia pale, na ndio maana utaona mpaka leo hii, unaona Wachina wataendelea kufanya kitu fulani, wameendelea kuexplore na utaona kwamba kulikuwa kuna ujasusi wao wa chini kabisa, kwamba wakawa wanaendelea tu kama azifu kwamba hawajui chochote, lakini kumbe wanadevelop vitu vizito kabisa, unaona, katika teknolojia. Na hata utaona kwamba baadaye mpaka hata wanapokuja mataifa ya magharibi kuja kuhamisha baadhi ya viwanda vyao kupeleka China ili wakapate nani wakapate cheap labor, ni kwa sababu tayari walikuwa wameshaona kwamba teknolojia imeshakuwa kubwa kwa wale watu. Kwa hiyo which means vitu wanavyovipeleka kule vitakuwa delivered kwa kiwango hicho ambacho wanakihitaji. Unaona, ndio maana leo hii China ina kila aina. Yaani mtu anaweza akafikiria kwamba labda China bado hawajafikia Ulaya. Hiyo watu wengi watajidanganya. Yaani wale majamaa wameshapiga hatua ndefu kubwa, unaona, hata katika hizo chip za AI ambazo ndo wanataka mara nyingi walikuwa wana baadhi ya vitu wanavinunua Marekani. Sio kwamba kwa vyote, ni kwa kiwango fulani tu ambacho wanajifanya kama bado wananunua, lakini wanatengeneza vya kwao wale, unaona. Yani ni siku nyingi walishaanza, lakini bado wanaendesha ile mechanism azifu kwamba ionekane bado wana uhitaji, ili usije ukawakatalia au kuona kwamba wale wana uhitaji. Sasa siku utakapokuwa wewe umeamua kwamba eti mimi sitaki niwaone huku, sijui kwa sababu kwanza nilikuwa natoa ofa kwa watu wanafunzi wako, sasa hivi hatutaki. Ukishasema tu hivyo, wenzako wana uwezo wa kila aina. China ilipofikia yani security hata Europe haifikii. Europe haifikii kwa security ya China na Korea kwa kifupi. Yani kwa kiwango kile ndio. Yani mimi sikatai kwamba kiwango kile kipo wakikutaka kukutrace, lakini China ni kwamba instantly tu umesharipotiwa kwamba una tatizo, watakupata anywhere anywhere, na watakuona tangia. Kwa mfano kwa wewe ambaye umeingia na passport, ni tangia siku unaingia na popote unapokuwa watakwambia, wewe hapo ulifika, ulifanya kosa fulani.
Yani movement zako zote, movement zako zote zote.
Zote zote ziko monitor,
Mi si nilitembea sama hii nilienda, movement zako zote.
yeah, zote ziko monitor zote, wewe hata ungefanya kitu gani. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la uzalendo, ndo pale linapoanzia. Uzalendo unaanzia pale unapoona kwamba nchi yako inafanya kitu cha hakika, unaishi maisha mazuri, hakuna mtu uonezi. China unajua mpaka sasa hivi wao ukiwaambia tu wapigane, hakuna mtu anampiga mwenzie. Wapo yani, kosa kubwa ambalo wanaweza wakafanyiana ni ile issue kubwa kwamba badala ya kupigana ngumi, yupo tayari atamtemea mate mwenzie tu, atamtemea mate mwenzie. Hawezi kurusha ngumi Mchina akiwa kwao, nakwambia.
Kwa hiyo ndio ujue kwamba discipline ya kiasi gani ambayo tayari wameshaweza kufikia. Wana utu sana, yaani ule utu wa ukiwa kwao wana huo utu, unaona, ingawaje wameumbwa individuality kwenye upande wa kibusiness. Upande wa kibusiness kiukweli kwamba hiyo ni kila nchi jinsi ambavyo na hata sisi tungefikia hivyo nafikiri ingekuwa bora, lakini kwa kiwango ambacho majamaa wapo kwa kweli tunahitaji miaka mingi sana, tunahitaji miaka mingi na tumerudishwa nyuma pasipo kujijua. Nafikiri kwamba na tulikuwa tunaendelezwa hivi ili tuendelee kuwa maskini zaidi, na tulikokuwa tunaenda kupelekwa ni kwamba tukatawaliwe, tuendeshwe kifalme bila kujijua, ila sisi tu tunaona kama ni demokrasia, lakini automatically ni ufalme. Ndipo tulipokuwa tunaenda kupelekwa. Kwamba kwa ganda la nje unaona ni chungwa, lakini ukweli kumbe ni chenza.
The instrument hii hata kwa ganda la nje inaonekana chungwa lilishaoza kabisa, kwa sababu hawa watu Mr.
Yes,
Instrument sasa hivi hawajifichi.
ndio. Ndiyo, unajua, na hiyo kutokujificha kumeletelezwa na hizi movement ambazo baadaye imekuja kuonekana, kwa sababu vitu vya kizalimu wameshaanza ni zamani sana, na sema sasa hivi ndo vimekithiri kupita maelezo, unaona, na kuyataka haya madaraka kwa nguvu. Sasa mtu anapotaka madaraka kwa nguvu, ndugu yangu, unajiuliza kwamba ni kweli. Kuna siku moja hata nani Habili alijaribu kwamba hivi ni kweli mtu anataka madaraka haya ni kwa sababu ya nani hii, kwa sababu ya hivi huu mchele tunaokula wote huu, au kulikuwa kuna mchele aina nyingine mtu anakula? Yaani unakuwa unajiuliza hivi vitu vyote, hii yote ni hichi kizazi ambacho tumetengenezewa sisi ndo tukawe huko. Umeona, tu tunafikiria kwamba sisi ndo ni watu ambao tunatakiwa kusikiliza, tunatakiwa sisi kutii, ila wao kutii hapana. Sisi ndo watu wa kutii, sisi ndo watu wa kutoongea, hatutakiwi kuongea, wao ndo waongee. Maneno yao ndo, kwa sababu wao ni watawala, maneno yao ndo haki, wao ndo wanakutafutia maisha yako ya baadaye yawe vipi. Umeona, hutakiwi kuwa na nini, we hutakiwi kuwa na maji ya kutoka throughout, utajijua mwenyewe, utatafuta, utajijua mwenyewe maji. Sijui huyu anaweza kapata hata maji ambayo yanaweza kumletea ma UTI huko baadaye, atajijua mwenyewe. Unaona, kama hiyo situation inaendeshwa kwa hiyo design. Leo hii mtu Dar es Salaam inasumbuka na maji kweli? Dar es Salaam inasumbuka na maji, na wakati kuna kipindi fulani nafikiri mbunge nafikiri huyu Gwajima alishawahi kuambia kwamba kuhusu kwa nini hatuna gridi ya taifa ya maji mpaka leo hii. Gridi ya maji tu ya maji. Basi ongeleeni kila siku mnaongea sijui mmejenga barabara ambayo unaongea kila siku ambayo ilijengwa sijui mwaka tangia 2015 huko sijui mwaka 2020 ndio kila siku mnaiongelea hiyo hiyo barabara. Sasa unajiuliza hizi barabara huwa zinajengwa ndo zile zile kila ukiuliza mtu tuambie barabara za lami zilizojengwa mpya, basi kama mnaongelea mpya ni zipi? Kila siku zinaongelewa zile zile, tumejenga barabara, na ndio sasa hivi wanaongea tu tumejenga mabarabara ya lami kilomita fulani, hata hazitajwi ni zipi, kuanzia wapi hadi wapi, hazitajwi. Unaona, kuanzia wapi, mwambie du, kuanzia wapi, tarehe ngapi imeanza kujengwa hiyo barabara ikaisha, Ni kuanzia wapi hadi wapi? Kwa hiyo utaona kabisa kwamba tumeshazoea kuwa build, Tumekuwa build for almost tuseme a century now, ni a century, kwa sababu kipindi cha wakoloni plus na wao nafikiri ni a century now. Sasa ni kipindi ambacho tayari tu nafikiri ni kimetosha. Kama bado wanaona kwamba walikuwa wanaendelea kumega, imeshatosha, imeshatosha.
Ni kiwango sasa hivi cha kwamba waachie kizazi hiki kiendeshe nchi yao. Nafikiri kwamba kwa namna yoyote ile udhalimu umeshafikia mwisho, udhalimu umeshafikia mwisho, na wanajua kabisa hata mioyoni mwao kwamba kweli sasa hivi hatuna kitu chochote, na hata wanavyoongoza wanaongoza wanatawala kwa nguvu, lakini wanajua kabisa kwamba hakuna tunayemtawala. Hiki kizazi ndo ambacho kimeonesha hiyo nguvu kwamba hakuna kizazi wanachokitawala sasa hivi, ni kwamba wanatawala wao kwa nguvu zao, kwa sababu hawana maono ya aina yoyote kwenye hiki kizazi. Maono yao yako miaka 100 nyuma, maono yao, lakini Gen Z tayari wana miaka 200 mbele. Hawa wenyewe bado wana miaka 100 nyuma, kwa sababu huwezi ukawa unafikiria kwamba wewe una miaka 100 kwa kuwanyima watu leo hii haki yao, au kwa kuwachukulia rasilimali zao. Wewe ndo unazitawala, wewe ndo ambaye unazimiliki, wewe ndo una negotiate na mtu. Leo hii hakuna mkataba ambao unauona umesainiwa wazi. Ni bora mwenda zake kidogo tuliona mikataba alianza kuwa anasaini mbele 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 wazi wazi. Ikulu leo kutakuwa kuna kusainishwa mkataba wa kitu fulani wa kitu fulani. Leo hii hakuna mkataba wowote ambao mmeshawahi kusikia kwamba eti umesainiwa na serikali fulani kwa ajili ya kitu fulani. Sijawahi mimi, unaona, kusikia, sijawahi. Na hiyo yote ni kwamba watu wanafikiria kwamba kuendelea kutawala rasilimali zile, kuzipangia wao au kujilimbikizia mali, wanafikiria kwamba ndo kuwaona watu ni wajinga. Umeona?
Instrument.
Naam.
Mimi nauliza kitu kimoja kwanza, maana vitu vingine najua sijui utakuwa najibu au nijibu. Mimi nashindwa kuelewa pale nchi kubwa kama Tanzania inapokosa kuwa na maji safi na salama ya kunywa, huwa wanategemea nini haswa kuhusu afya ya binadamu?
Ndio, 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 ndio.
Hebu niambie kwanza, kwa sababu kuna magonjwa sana ya mlipuko yanayotokana yani kukosa tu kwa maji safi na salama.
Unajua
Sasa just imagine mpaka sasa hivi hatuna hata hayo maji safi na salama, ni hakuna, nayo ni vigumu. Na vipi kuhusu vyanzo vyetu vya maji?
hakuna. Sasa sometime mpaka unajiuliza kwamba hivyo vyanzo vyenyewe ni una asilimia ngapi ya kwamba viko salama? Una asilimia ngapi kwamba uwezo wake kweli, kama leo hii haviwezi, kama maji tu hatuna uwezo hata wa kufanya njia mbadala, hata wa kupata visima ambavyo kwamba kweli leo hii huwezi kuniambia kwamba Dar es Salaam kwamba ingeweza kukosa visima ambavyo vingeweza kufanya hivyo. Sio kwamba hawana hela ya kufanya hivyo. Hivi vitu walikuwa wanatakiwa wao wavifanye wao. Leo hii kama mtu binafsi ananunua mashine China ambayo ina uwezo ya kuchakata maji tu ya kisima na watu wakaweza kunywa.
Mm,
Leo hii wao walikuwa wao wanashindwa kwamba kisima kipo sijui Makongo, mtaa fulani kipo fulani. Hivyo visima wangekuwa wanavichukua kipindi cha maji ya shida kama hiki ambacho wao wenyewe wameshindwa kuweka grid. Hatuwezi kuwa na bahari pale eti tunashindwa kuichakata maji. Hatuwezi kuwa na ziwa pale eti leo hii tunaongea mpaka leo eti maji hatuna. Ndio ujue kwamba hii nchi haina hii maji, hii nchi haina watu, haina viongozi rafiki yangu.
eti
Hakuna,
yani haina viongozi, haina kweli, haina yani, roho inauma.
hakuna, hakuna. Wewe huwezi kuniambia leo miaka 60 unaendelea kulia maji kama mimi nakwambia hivi yani katika maendeleo ya aina yoyote ya binadamu, kikubwa cha kwanza, unajua ni bora watu usiwape hata huo umeme, lakini wape maji.
Eti
Maji yawe almost constantly Yanasambaa yaliyo safi na salama, ili uwe na uhakika, kwa sababu kila nchi unachoanza kujali ni watu, afya zao, na kwamba unajali, hiyo ndo rasilimali ya kwanza, na ndio maana watu wanaitwa rasilimali watu, kwa sababu hiyo ndo rasilimali ya kwanza, ndo watu ambao wewe unawachaji kodi.
Yes, exactly.
Sasa kama watu hao ambao huwajali afya zao, afya zao zinapokuwa zimeteteleka automatically ina maana kwamba hawazalishi kwa kiwango chake.
Mhm.
Leo hii ndio maana mtu baadaye ya kupiga kazi fulani unaona amechoka, unasema wavivu. Wavivu wapi? Na wakati mtu ni mgonjwa hajijui. Mtu ni mgonjwa hajijui.
Mm.
Mtu ni mgonjwa akifanya kazi masaa 6, baada ya huo muda lazima aanze kunini, achoke, amechoka, hana uwezo tena. Anasubiri tena kesho yake apate tena hizo nguvu. Na ukiangalia ukweli ni kwamba hana uwezo wa kuweza kufanya nani hii, hana uwezo wa kufanya kazi masaa kadhaa, kwa sababu nini? Ni kwamba hana hiyo afya bora ambayo inatakiwa kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Hana hicho kiwango cha nani hii, hana hicho kiwango cha
Na hata hana, hata akiwa pia mgonjwa hana pia bima, hana bima, yani hana ile garantii kwamba akiumwa atajihudumia vipi, dawa vipi hospitali.
Na inaonekana na inakuwa inaonekana ni kwamba kama wewe huwezi kujihudumia. Sasa angalia huku nyuma ya pazia, unakuta unaenda pale anaambiwa kwamba kama huna, yani unajua hivi vitu nikwambie, yani kiukweli vinaendeshwa azifu kwamba bana, nchi yetu kwa kweli inajitahidi, jamani tuwe wapole, nchi yetu inaendelea kujitahidi kuwapa hizo huduma taratibu. Watu sawa bwana, ngoja nchi inajitahidi. Yani mtu anakuwa anaona kwamba kweli nchi inajitahidi, kila mwaka ni hivyo hivyo, mwaka kesho kutwa ni hivyo hivyo. Wewe ukiangalia, nenda ulipokuwa umetoka leo hii miaka 10 iliyopita, nenda tena sasa hivi, kama utakuta development tofauti na hii miji. Achana na hii miji,
Hakuna mabadiliko.
achana na hii miji mikubwa, nenda kwenye yani tuseme tu kwenye vijiji zile, tuseme hata zile center, nenda miaka 10 iliyopita leo hii, nenda na sasa hivi, ni vile vile ulivyoacha, ni vile, na yawezekana wamerudi nyuma zaidi.
Mm-mm.
Na kuna baadhi ya vijiji kuna ujambazi wa hali ya juu hujawahi kuona hapa hapa TZ, ujambazi wa hali ya juu waku tena wa risasi, sio kwamba tu kwamba yani mtu anakuja unavamiwa duka lako, watu wanapiga kwa bunduki, watakuua kwa bunduki, na hakuna hizo kesi. Mimi nikwambie, kwa mjini huku utaona namna gani vipi. Mi nimeenda kuna kipindi nilienda kule, kuna vijiji kule Mwanza kule, yani ni kwamba watu wana uwezo wa kuijiwa na majambazi kwenye vijiji. Yani mtu ana duka kubwa, sijui umepata duka kubwa, umeanza kuuza jumla, sijui umeanza kufanya nini, utakuja utauliwa pale na nini, watu wataenda sijui hizi kesi zitafika polisi, zinaishia hapo hapo. Na unavyojua kwamba TZ ni kwamba hatuna polisi, yani tuna ni wote ni mgambo tu yani, unaona, kwa sababu wote ni watu ambao wako upande wa kipindi ambacho, ili ujue kwamba wanataka kutenda haki ni kipindi pale ambapo kwa mfano mmeongea kuhusu maandamano, hapo ndo utaona sasa kwamba polisi wapo. Lakini mtu ameibiwa, mtu kauliwa, sijui nini, hakuna hicho kitu Tanzania, hakuna, hutakuja kukiona Tanzania, hutakuja kukiona. Lakini nchi za wenzetu, angalia mtu anavyotafutwa, angalia remains zinavyotafutwa za Gaza kule. Israeli wanataka remains. Sisi watu hao ambao tunategemea kwamba tunawataka basi tukawazike, mmewaua, tunawaomba sisi tukazike, hawataki. Unategemea nini? Unafikiri huo udhalimu umefikia kwa kiwango hicho kwa sababu gani? Kwa sababu imeshazoea na inajua kwamba sisi nyinyi hamwezi kutufanya chochote na tutaendelea kuwatawala kama kawaida. Unaona? Mwachukue mwapeleke wapi?
Mm.
Yaani ndugu yako unaambiwa umchukue umpeleke wapi? Ndugu yako kwenda kumzika.
Alafu wao wakifa, wao ndo wanaonekana wana uchungu kwamba mtu kafa, watu wana uchungu pale. Huyu mtu ambaye hana mtu wa kumsemea, wanaona kama panya kafa hivi, eh? Kama panya kafa hivi, kwa mfano unaangalia eti watu wapo pale msibani, eti watu wanaongea kwa uchungu.
Mi naona hata yani kama sisimizi.
Unaongea kwa uchungu, unaongea uchungu gani wewe unauongea? Wewe unafikiria kwamba kwa hiyo watu waliokufa wale unafikiria kwamba walikuwa wamezaliwa na nani wale? Eh? Walikuwa wamezaliwa na nani wale?
Kwanza katukana ametukana, yani ametukana kwamba waliokufa sio Watanzania. Kwanza kakana ni maiti, kakana raia wake, wananchi wake, kakana miili, kakana utaifa, kawaua, kaificha mili, kaiharibu, kaizika, kaifufua, kaihamisha. Hebu fikiria Mr. Instrument hivi
Halafu baada ya hapo bado mtu unakuja unasema kwamba yani kwamba huyo mtu yeye unasikitika, ila wewe hujui machungu ya huyu ambaye yeye umempiga risasi na umekataa kutoa hiyo maiti. Tunakuomba utupe hiyo maiti, hutaki. Eh?
afu wengine wamezikwa wazima.
Unategemea nini?
Kinachouma, just imagine, ni bora wale waliopigwa risasi ya kichwa maumivu hawakuyasikia, wale waliozikwa wazima wazima hata wajafa vizuri jamani, na wale waliomaliziwa mochwari, kama huku na huyu dada ndo anaitwa huyo Mwananyamala Farida huyo, manake mpaka ana video na klipu kwamba ameona askari anawamalizia wengine pa pa pa, uwe jafa vizuri pa pa pa, miili wanaibeba.
Yaani hawa mimi sikufichi
Mi nilivyoona siku zile wanavyobeba wale askari najua wanawapeleka hospitali wamewashuti bahati mbaya. Ile clip nilivyokuwa naona kumbe nasema kumbe wamewashuti, angalau wanaonea huruma, wanawapeleka hospitali, kumbe wanawamalizia mbele kwa mbele.
wewe, hawa askari ambao askari wetu hawa ambao wameshazoea wanafikiria kwamba yani unajua wenyewe tatizo lao ni kwamba wanafikiria kwamba hayo maisha ya walionayo hapo ni kwamba wanafikiri hizo damu wanafikiria kwamba ni kama wanaua wanyama fulani hivi. Wasifikirie kwamba hiyo itaishia hapo. Hiyo haiishi, hiyo haiishi, itawatafuna mpaka vizazi vyao na vizazi vyao vingine, itawatafuna nakwambia. Yaani na Mungu awajibu wakiwa hapa hapa duniani.
Amen.
Mimi
Afu mtu eti wanajirekodi eti tokeni tena, yani kama wakanatutishia ile Mo9 wale wauaji wakubwa, wanajirekodi yani wanakula bata kama kawa, yani kama kwamba wao yani ndio wanaamua uishi au usiishi.
sasa we ndo uniambie sasa eti kwamba eti hapo mna polisi, hapo ndo mnasema mna polisi. Kama mtu ana uwezo wa kujirekodi vile akatuma hiyo kwamba tokeni tena muone, umeshanielewa? Hiyo Marekani unafikiri au hata hapo Kenya tu unafikiri Kenya tu hapo hiyo kitu hiyo itokee uone, hmm? Leo hii nchi unajua kwamba hii nchi haiwezi kutawaliwa na watu design ambayo wanafikiria wao. Hii nchi hawawezi. Hii nchi ni kitu nyingine. Hii nchi ni kubwa kuliko hizo nchi zote zinazotuzunguka sisi hapa East Africa. Umeshanielewa? Nchi sio ya kutawala kama unatawala Zanzibar. Hii nchi sio ka Zanzibar. Eh? Zanzibar
Au sio familia.
au utawali familia wala hautawali mkoa, hautawali ka Dar es Salaam. Ungekuwa unatawala ka Dar es Salaam sawa, ungekuwa unatawala sijui ka wapi, unatawala vichwa vya tofauti hapa. Usitegemee kwamba eti una uwezo wa kuamua vitu ambavyo mmewabuli watu kwa muda mrefu. Sio kwa sasa hivi. There's no way kwamba sasa hivi we are going to, there's no way. Yani there is no way.
Alafu ndo maana wanachukia sana wasomi, eh? Yaani ndo maana wanachukia wasomi kweli na watu wanaoishi nje diaspora, yani wanawachukia kweli kweli, kwa sababu yani wanakataa hii mambo ya uraia mbili, eh?
Najua
Mi nashindwa hata kuelewa sababu za
jiulize Kenya wameruhusu uraia wa nchi mbili. Jiulize Kenya wameruhusu satellite internet. Si umeshanielewa? Jiulize Kenya, umeshaona?
Ndio.
Jiulize Kenya tayari, yani kwa kifupi mtu anaweza akasema eti mbona wanauana, mbona wanafanya hivi? Hakuna, lakini develop Kenya walipo sasa hivi, si tunahitaji, unajua miaka 50 hivi Kenya walipo, nakwambia mtu anaweza kaona kwamba azifu kwamba ni normal, lakini leo hii Kenya mtu hawezi kuanza kutafuna. Mimi nakwambia Kenya eti leo hii mtu aende pale anatafuna leo hii eti afanye hivi vitu ambavyo wanafanya kwetu huku sisi, never never. Kwa hiyo utaona kwamba ni kiwango gani ambacho sisi tuko nyuma, yaani ni sisi peke yetu ndo tuko nyuma kwa kiwango hiki. Tuko nyuma mno, tuko nyuma mpaka basi. Na ndo maana utaona kwamba Watanzania wengi ndo waoga kwenda nchi za nje. Wewe unafikiri ni kwa nini? Ni waoga, yaani wametengenezewa uoga. Unajua Tanzania ndo wangekuwa watu wengi sana nje kuliko nchi nyingi, kuliko hizi nchi zote. Lakini leo hii angalia. Lakini leo hii Mtanzania utakayemkuta utamkuta labda yuko Saudi Arabia tu, kwamba kwa sababu amepelekwa kule kwa ndugu zake kupitia Zanzibar kule, amepelekwa Oman kwenda kufanya kazi.
Naomba niongezee hapo, na mataifa mengi ya Afrika yametumia sana pasipoti yetu kwenda nje, sisi tukiwa tumelala.
Ndio, ndio. Umeona? Unaona? Na ni kweli, kweli kabisa. Yaani sisi ndo watu waoga kwenda nje, huwezi kuamini. Ndo hiyo kwamba mimi bwana niende kufanya nini nje bwana we. Mimi bwana nina amani hapa niende kule. Eti ana amani hapa alipo. Unaona hicho kitu, unaona hizo funza ambazo wameshawahi kwa sababu hiyo kitu light, kama nikwambie kiwango fulani Kenya ilipofikia ni kwa sababu idadi ya watu walioenda nje, wanaoishi nje ni kubwa. Sasa hivi sisi kiwango fulani cha hiki kizazi na chenyewe kimekuwa nje kwa kiwango fulani na wale waliotangulia huko nyuma. Kwa hiyo kile kizazi ndo ambacho kuna kizazi ambacho kiliendelea kupiga kelele hakikuweza kusikika. Wengine sasa hivi ndo ambao kwa kuungana ndo almost unaona kidogo energy sasa hivi inajaribu ku pop up. Hii yote ni kwa sababu ya ule uoga ambao walikuwa wameshazoea kupewa wa TZ. Ndio maana utaona hata hakuna Watanzania wengi nje. Leo hii Tanzania mimi nakwambia kikawaida, kwa fighting ambayo huwa wanayo au spirit ya kufanya kazi ambayo wako nayo wa TZ, wangekuwa kwenye hayo mataifa wangekuwa wengi ni matajiri. Mimi nakwambia wengi wangekuwa matajiri TZ hii, wengi mno wangekuwa matajiri, lakini kwa sababu uoga ambao wameshazoea kuwekewa, cha kwanza uwezo wa kuchanganua hoja hakuna. Ndio maana mtu akishaambiwa tu kwamba bwana sisi jenga amani, anakalia na neno amani. Ukimuuliza hiyo amani ni kitu gani, hajui. Hajui amani anayoiongelea ni kitu gani hiyo amani. Amani ya nini? Amani ya kitu gani? Unaona, ukimuuliza hawezi kusema amani ya kitu gani. Ndio maana hiyo kitu imewafanya hata watizi wengi hawezi kwenda nje kwa sababu anaogopa kujenga hoja, hajui. Wanabaki wachache tu ambao tayari vichwa vyao ndo vizuri, ndo hawa ambao wako nje kwa sababu wamejiamini. Wanajiamini, wametoka kwenye familia ambazo zina uwezo wa kufanya fighting na hapa na pale, tangia hapo ndo huyo ataenda nje. Lakini eti kwamba mtizii wa kawaida, kila mtizii kwenda nje kama ilivyo Kenya ni ngumu, ngumu. Angalia ya mataifa ambayo utayaona hayo mataifa ni la kwetu hapa na la Uganda pale, angalia. Lakini angalia Kenya, Kenya ndugu yangu, karibu mimi nakwambia katika Afrika yupo Mkenya kila nchi, na Ulaya kila nchi Mkenya yupo. Angalia michezo hii, michezo tu kawaida, michezo. Sisi hata ile kuhamasisha tu michezo basi, waziri anayeingia michezo. Ina maana kwamba unataka kuniambia kwamba Wakenya ndio wana uwezo wa kukimbia sana kuliko wa TZ? Hakuna miundombinu, lakini wenzetu hiyo walishale. Lakini sisi kwa sababu kuna
Nani Mr. Instrument, ngoja tumepata mgeni tena, si unaelewa taratibu zetu kumkaribisha mgeni eh?
naam.
Lampa, karibu Lampa.